Ni wiki ya Jumuiya ya Wazazi Chama cha Mapinduzi CCM na kilele itakuwa ni tarehe 9 Mei mwaka 2023 katika uwanja wa CCM mjini Babati. Katika uzinduzi wa wiki ya Jumuiya ya Wazazi CCM kitaifa katika kata ya Galapo halmashauri ya wilaya ya Babati mkoani Manyara, makamu mwenyekiti Jumuiya ya Wazazi Taifa Mheshimiwa Dogo Idi amekagua miradi mbalimbali ya maendeleo inayosimamiwa na ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kauli mbiu katika wiki ya wazazi, taifa bora hutokana na malezi bora ya watoto.
Wanaume ni 490 na wasichana 520. Tuna jumla ya walimu 18, kati yao wanaume ni 8 na walimu wa kike ni 10. Hali ya majengo. Shule ya msingi Oimu ina jumla ya vyumba vya madarasa 13, ambapo kimoja kati ya hivyo kinatumika kama ofisi ya walimu kwa kuwa hakuna jengo la ofisi ya walimu. Kwa upande wa vyoo vya wanafunzi kuna jumla ya matundu 12 tu, ambapo matundu 6 ni ya wavulana na matundu mengine 6 ni ya wasichana. Mahitaji ya miundombinu kwa shule ya msingi Oimu pamoja na samani ni kama ifuatavyo. Vyumba vya madarasa, mahitaji tunahitaji 22, yaliyopo ni 12, upungufu ni madarasa 9. Vyumba vya walimu, nyumba za walimu samani, mahitaji ni 6, yaliyopo nyumba zilizopo ni 2 na upungufu ni madarasa ni nyumba 4. Vyoo vya wanafunzi mahitaji 46, yaliyopo ni 12, upungufu ni 34. Jengo la utawala mahitaji ni 1, hilo jengo hatuna kabisa, kwa hiyo upungufu ni jengo moja. Madawati tunahitaji 337, yaliyopo ni 292, upungufu ni 95. Meza tunahitaji 25, zilizopo ni 10, upungufu ni 15. Viti tunahitaji 25, vilivyopo ni 15, upungufu ni 10. Kabati tunahitaji 7, iliyopo ni 1, upungufu ni 6. Mafanikio. Shule ya msingi Oimu imefanikiwa katika mambo mbalimbali ikiwemo: 1, kuandikisha wanafunzi wa darasa la awali na darasa la kwanza kwa 100%. 2, kuongeza ufaulu wa wanafunzi wa darasa la 7 katika mtihani wa taifa kutoka 87% mwaka 2020 hadi 100% kwa mwaka 2022. Kufaulisha wanafunzi wa darasa la 4 kwa 100% kwa miaka mitatu mfululizo wanafunzi wa darasa la 4 katika mitihani yao ya taifa hilo. 4, kutoa chakula cha mchana shuleni kwa wanafunzi wote. 5, kuwa na huduma ya maji ya bomba shuleni. Na 6, kukarabati vyumba 4 vya madarasa ambapo vyumba viwili vimekamilika kwa 100% na viwili vinaendelea na ukarabati. Changamoto. Ndugu mgeni rasmi, tuna changamoto zifuatazo. 1, uchakavu wa vyumba vya madarasa. Kuna vyumba 5 vya madarasa ambavyo havijakamilishwa kwa muda mrefu sana tangu kujengwa mwaka 2002. Hivyo ni vichakavu sana na vyumba hivyo havina ripu kote ndani na nje, havina sakafu, havina dirisha wala milango. Yaani kwa kifupi madarasa hayo yameezekwa tu. 2, upungufu mkubwa wa matundu ya vyoo vya wanafunzi. 3, upungufu wa madawati. 4, upungufu wa nyumba za walimu. 5, kuwa na upungufu wa maji shuleni, kwani kuna wakati maji ya bomba huwa yanakatika kwa muda mrefu. Taarifa ya ukarabati wa vyumba 4 vya madarasa. Mheshimiwa mgeni rasmi, shule ya msingi Oimu imefanikiwa kukarabati vyumba 4 vya madarasa kwa kipindi cha mwezi Januari 2023 hadi sasa. Aidha, vyumba viwili kati ya hivyo vimekamilika kwa 100% ambavyo vimegharimu jumla ya shilingi milioni 11,425,000. Fedha hizo ni msaada kutoka shirika lisilo la serikali la So They Can Tanzania. Pia kuna michango ya wanajamii, pia kuna michango ya shule kupitia mradi wa EK. Aidha, vyumba viwili vinavyoendelea kukarabatiwa ambavyo upo hapa sasa hivi vinaendelea kukarabatiwa kwa kupitia michango ya ofisi ya mheshimiwa mbunge, ofisi ya jimbo, tumesaidiwa mifuko 50, tunaishukuru sana. Pia kuna michango ya wanajamii, pia tuna mchango wa shule pia pamoja na michango ya watu binafsi. Hata hivyo, ndugu mgeni rasmi, vyumba hivi viwili ambapo upo sasa hivi vipo katika hatua nzuri ya ukarabati, lakini kwa sasa vilipofikia, tunaomba kusaidiwa madirisha 8 na milango miwili pamoja na rangi, ambavyo jumla ya vitu hivyo vyote vinafikia shilingi milioni 2,600,000 tu. Vitu hivyo vikipatikana, ukarabati wa vyumba hivyo viwili vitakuwa vimekamilika na kuwaruhusu wanafunzi kuendelea kusoma. Ombi maalum. Ndugu mgeni rasmi pamoja na viongozi ulioambatana nao, tunaomba msaada wenu na jamii kwa ujumla kwa ajili ya ukarabati wa vyumba vingine 5 vya madarasa vilivyosalia, ili hatimaye shule yetu iwe na mazingira mazuri ya ujifunzaji na ufundishaji.
Haya tunayoyafanya ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, na kwa kweli Chama cha Mapinduzi ndio chama tawala na ndio chama kinachounda serikali. Kwa Kwa hiyo chama ndio kinaotoa maagizo kwa serikali, serikali haitoi maagizo kwa chama. Kwa hivyo hichi ni chama kikubwa, na tumpongeze sana mwenyekiti wetu wa taifa wa Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anaoifanya. Kwa kweli anachapa kazi, na tunamuombea kwa Mungu kila siku, Mungu ampe nguvu, Mungu ambariki aweze kukamilisha yale ambayo yamo ndani ya ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi. Lakini jengine, nimeipokea hii taarifa kwa haraka haraka, labda tuseme hili tunalichukua na ni ahadi kwamba tutaitekeleza. Mungu atatuwezesha inshallah, na tuko sambamba na mheshimiwa mbunge hapa. Ni shilingi milioni 2,600,000, madirisha 8 na milango 2. Hili tutalikamilisha. Alafu hizi changamoto nyingine mlizozitaja sisi tutazichukua na tutakwenda kuzifanyia kazi. CCM oye! Manyara safi! Safi. Asanteni sana.
Makamu oye!
Kutoka Babati Manyara, mimi ni John Walter.